Ikiwa umewahi kuhisi kama mbwa wako anajua unachofikiria, huenda uko sahihi. Hii ni kulingana na utafiti mpya ambao umebaini kwamba akili za mbwa zinalingana na zetu wanapotuangalia machoni. Wanasayansi kutoka chuo cha sayansi cha China wamegundua kuwa neurons kwenye sehemu za ubongo zinahusishwa na umakini zilizounganika kwa nguvu zaidi kadri mbwa na binadamu walivyozidi kufahamiana. Hata hivyo, mbwa wenye jeni inayosababisha dalili zinazofanana na zile za autism walionyesha kiwango kidogo cha uunganishwaji, yaani synchronization. Kwa muda mrefu imejulikana kwamba akili za binadamu zinaungana tunaposhirikiana, lakini hii ni mara ya kwanza kwa uunganishwaji wa ubongo kugunduliwa kati ya spishi tofauti. Kila tunaposhirikiana kwenye hali za kijamii, mifumo ya shughuli za ubongo na miili yetu huanza kulingana. Bila kujua, mapigo yetu ya moyo, kupumua na uzalishaji wetu wa neurons kwenye ubongo huwa sawa na wale walio karibu nasi. Kwenye utafiti wao uliochapishwa katika Advanced Science, watafiti wanaeleza wakati wa mwingiliano wa kijamii, watu wanaoshirikiana hawako peke yao, bali wako ndani ya mfumo wa akili nyingi. Wanasayansi wameona hivi karibuni kuwa panya, popo na nyani pia hupata aina kama hii ya uunganishwaji wanaposhirikiana na spishi zao, lakini hadi sasa wanasayansi hawajawahi kuona uunganishwaji wa ubongo kati ya spishi tofauti. Ili kuelewa kama hili linawezekana, watafiti waliwafungia wanadamu na mbwa vifaa vya EEG ili kurekodi viwango vya shughuli za ubongo. Mbwa walichaguliwa kama wanyama na majaribio kwa kuwa utafiti umethibitisha kuwa mbwa wana uhusiano wa kina sana na wanadamu. Vikundi visivyojulikana awali vilirekodiwa shughuli za ubongo wakiwa kwenye vyumba tofauti, wakiwa kwenye chumba kimoja bila kushirikiana, na pia walipokuwa wakigusa na kuangaliana machoni. Watafiti waligundua kuwa ubongo wa vikundi hivyo ulilingana zaidi walipokuwa wakishirikiana kuliko walipokuwa tu kwenye chumba kimoja. Watafiti waliandika, tumeonyesha kwa mara ya kwanza kwamba mwelekeo wa kushirikiana kwa ubongo hutokea kati ya mwanadamu na mbwa, haswa katika maeneo ya mbele ya parieto ambayo yote yanahusishwa na umakini wa pamoja. Kiwango cha uunganishwaji pia kiliongezeka kwa kiasi kikubwa katika siku 5 za majaribio kadri walivyozidi kufahamiana. Katika jaribio la pili, washiriki waliombwa kumbembeleza mbwa bila kumwangalia machoni au kuangaliana bila kugusana. Aina zote mbili za mwingiliano ziliinua kiwango cha uunganishwaji wa ubongo, lakini kuangaliana machoni kulihusishwa na shughuli zaidi kwenye eneo la mbele la ubongo, wakati kubembeleza kulisababisha uanzishaji katika eneo la parieto. Muhimu zaidi, uunganishwaji ulitokana na mguso na kulingana machoni kwa pamoja ulikuwa mkubwa kuliko jumla ya mwingiliano huo kwa njia tofauti. Hii inapendekeza kuwa mwingiliano unaotumia njia zaidi ya moja ya mawasiliano huunda uhusiano imara zaidi kwenye kiwango cha neva. Dr. Krishna Verma, profesa msaidizi wa mageuzi katika chuo kikuu cha Stony Brook, aliiambia Mail Online, mchakato wa ufugaji wa mbwa ungesaidia kuwa mchakato tata sana. Ulihusisha vizazi kadhaa ambapo sifa za mbwa zilijitokeza polepole. Dhana ya sasa ni kwamba ufugaji wa mbwa huenda ulitokea bila kukusudiwa, na kundi la mbwa mwitu mahali fulani duniani likiishi pembezoni mwa kambi za wawindaji na walaji, likilishwa na mabaki yaliyotupwa na wanadamu. Mbwa mwitu ambao walikuwa wapole zaidi na wasio na fujo wangefanikiwa zaidi katika hili, na ingawa wanadamu hawakupata manufaa yoyote mwanzoni, baada ya muda wangeanzisha uhusiano wa kisaidizi na wanyama hawa, hatimaye wakageuka kuwa mbwa tunaowaona leo. Jina langu ni Bahati Limu na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.